Mkuu wa mkoa amezungumza hayo wakati akifanya ziara ya kikazi ya kutembelea ujenzi wa barabara kuanzia Rusitu hadi Mawengi kilomita 50 kwa kiwango cha zege, ambapo amemtaka mkandarasi anayetekeleza mradi huo kuhakikisha anaongeza kasi ya ujenzi ili kupunguza kero za wananchi waweze kufanya shughuli za kiuchumi kwa uhuru zaidi.
Kazi iliyofanyika ina ubora wa hali ya juu, lakini ni dhahiri kuwa wananchi wanahitaji sana mradi huu ukamilike kwa wakati. Kwa hiyo nimuombe mkandarasi aongeze nguvu kuhakikisha kuwa maeneo yale ambayo anayofanyia kazi, maeneo ya milima kule ambako kazi ya kumwaga zege inaendelea, ni vizuri mkaongeza nguvu ili tuhakikishe kuwa kazi hii inakamilika kwa wakati. Wananchi wanahitaji sana mradi huu.
Awali akisoma taarifa juu ya maendeleo ya mradi huo, kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Njombe Mhandisi Ruti Shalua amesema kuwa mradi huo mpaka hivi sasa umefikia asilimia 65 katika utekelezaji wake.
Hadi sasa maendeleo ya jumla ya mradi ni asilimia 65.36 ukilinganisha na muda ambao ameshaishiwa kwa asilimia 100.
Kituo hiki kimezungumza na wananchi katika vijiji mbalimbali vinavyonufaika na ujenzi wa barabara hiyo, akiwemo Luidis Mtitu. Wanaeleza kuwa kukamilika kwa barabara hiyo kutakuwa msaada mkubwa kiuchumi katika wilaya ya Ludewa na vijiji vyake, huku wakiomba kuwekewa matuta kwa ajili ya usalama wao.
Kiuchumi kwa upande wa wananchi wa huku nadhani unaweza kuwa mzuri zaidi kutokana na mwanzo jinsi ilivyokuwa barabara haikuwa nzuri na watu mahindi walikuwa wanashindwa kupeleka mjini, na saizi kama mnavyoona kuna maparachichi wameshalima huku. Na imani barabara itakapokuwa salama, vitu kama hivi vinaweza vikauzika ili uchumi uweze kupanda juu.
Kiuchumi naona itakuwa ni msaada ni mkubwa sana, kwa sababu hata mazao tulikuwa tunasafirisha yani kwa shida, mkulima alikuwa anasafirisha kwa shida sana, ni kwamba kwa sababu barabara zimekuwa mbaya, wananunua kwa bei ndogo sana. Sehemu za kuweka sehemu za vivuko, watuwekee alama za vivuko, kama sehemu za watu, makazi ya watu, kama kuna mifugo watuwekee zile alama za kuvusha mifugo. Toka Ludewa tulikuwa tunatumia ni masaa 5 toka Ludewa mpaka Njombe, lakini kikamilika barabara naweza kuona tukawa tunatumia hata masaa 3.
Kutoka wilayani Ludewa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.